Pira tatu laanza kukumbwa na msukosuko, mnyama alala 4-1.
Wewe hujaiona nyingine?
Eti pira tatu laanza kukumbwa na msukosuko, mnyama alala 4-1. Hivi vichwa vya habari hivi.
Mtu kaandika, we mtoto, hebu mpe simu baba yako, ana hela zetu.
Wabongo bwana, burudani sana. Hii si michezo ya kirafiki tu bwana.
Yeah.
Eti bwana Nasri, mchezo wa kujipima nguvu.
Kabisa ise. Yeah.
Wakati makocha wanajaribu vitu waone wataadhibiwa ama la, lakini ndio adhabu zinatokea huko, unajifunza, si ndio?
Kabisa, na of course na mechi ya kirafiki saa nyingine kukutana na vitu kama hivi na kuwa ni faida kwa mwalimu kumkumbusha timu yake ina madhaifu sehemu gani. Mimi napenda mechi ya kirafiki ambayo utakutana na opponent ambaye atakuonyesha kila kosa ambalo lipo kwenye timu yako. Kwa hiyo kwa mwalimu unakuwa unapata kitu cha kwenda kukiboresha kwenye kiwanja cha mazoezi. Tofauti unacheza mechi za kirafiki alafu unajikuta unaburuza unaburuza, alafu unaenda kwenye mechi za kimashindano watu ndio wanakukumbusha kwamba timu yako haipo sawa hapa na hapa. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwa Pantev. Amekumbushwa labda timu yake ina madhaifu sehemu fulani. Of course mimi kwenye mechi za kirafiki kufanya uchambuzi kulingana na matokeo kwangu inakuwa ngumu. Mimi nataka nione alafu nione positive na negative za timu zipo wapi. Kwa hiyo nimechukua tu hiyo kama logic ndogo ya kuambia watu kwamba unapokutana na vitu kama hivi kwenye mechi za kirafiki ni nzuri sana, inawakumbusha tofauti na mkiwa mnashinda. Uzuri George, mimi naye ni timu moja. Sisi Man United kwenye mechi za kirafiki tunashinda tu. Alafu mnajiona kama sasa ndo saa nyingine
Pre-season ile mnanyoshaga watu.
mmeshinda alafu inabidi uwaambie watu kwamba bwana, licha kwamba tumeshinda timu yetu ina pungufu hili na hili.
Watu hawakuelewi.
Lakini watu hawakuelewi, wanakuambia bwana wewe vipi bwana? Subiri hadi tuone sasa. Kwa hiyo mnajikuta mnajisahau kumbe timu yenu ina matatizo. Kwa hiyo saa nyingine bora kwenye hizi mechi za kirafiki uonyeshe kwamba madhaifu yenu yapo hapa na hapa, ili mkienda sasa kwenye mechi za kimashindano tayari mshajijua wapi ambapo mnatakiwa kuboresha.
Kwa hivyo pia ni vizuri kupata kipimo sahihi.
Yeah.
Na Al Hilal ni kipimo.
Yeah.